Taasisi ya Khidmatul Umma inaendelea kupiga kazi. Alhamdulillah, timu yetu jana siku ya kwanza ya Idi ilifanya kazi Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, na tukagawa katika makao makuu ya Khidmatul Umma, na vile vile tukaenda kugawa Al Haramain, tukagawa mitaani, tumewagawia maimamu na walimu wa madrasa Tanzania, na vile vile tumewagawia watu wenye hali mbalimbali, hali mbaya, hali duni, watu ambao wana shida, watu ambao wasipopata nyama Idi hawapati tena nyama mpaka Idi ijayo. Kama alivyosema Allah, atimul ba'is al-faqir, walisheni wale ambao wana shida, walisheni mafukara. Khidmatul Umma timu inaendelea kufanya kazi. Tumepata misaada kutoka taasisi mbalimbali za nje ambao wamechinja ng'ombe na mbuzi zaidi ya 150 na tunaweza kufikisha katika watu wa aina tofauti tofauti. Tunaomba sana wadau wa Tanzania, wadau wa ndani, watu ambao tumekula Idi vizuri na familia zetu, tumekula Idi vizuri na ndugu jamaa zetu na marafiki, lakini kuna watu ambao hawapati hiyo nyama. Wewe Mtanzania, Allah amekupa uwezo, siku bado zipo. Kuna siku ya leo, kuna siku ya kesho Ijumaa, na mpaka Jumamosi Maghrib na muda unakwisha. Hebu fikiria ukichinja mbuzi, mbuzi mzima huyo anakuja siku ya Kiyama anakaa katika matendo yako mema. Ukichinja ng'ombe, ng'ombe anakuja anakaa katika matendo yako mema. Umechinja ngamia, subhanallah, innaha latati yawma alqiyamati biquruniha wa ash'ariha wa athfariha, atakuja siku ya Kiyama na mapembe yake na manyoya yake na makwato yake, nyama kamili, anakuja anakutetea siku ya Kiyama. Matendo kama haya tunatakiwa himma Waislamu tufanye, na tuwalishe Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwahudumie jamii wote kijumla, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, kulu minha wat'imul qaniya wal mu'tar, kulu minha at'imul ba'is al faqir. Hayo ndiyo maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tuchangie katika taasisi ya Khidmatul Umma ili timu ya Khidmatul Umma iweze kusambaza hizi nyama, iweze kufikisha hizi nyama kwa wahitaji mbalimbali katika Tanzania. Kuna maeneo ambao hawana kabisa, hawana kitoleo, wanatamani siku ya sikukuu, wametoka, wanapanga mafoleni, wanahangaika, lengo na maksudio apate mboga kidogo. Kwa ukichangia katika Khidmatul Umma, Khidmatul Umma itaweza kufikisha nyama hiyo kwa wahitaji mbalimbali. Endelea kushirikiana na Khidmatul Umma, inakuwa katika mambo mbalimbali, katika majanga tupo, katika mafuriko tupo, katika shida yote ikitokea tunahudumia jamii katika moyo, katika mwili na vile vile katika roho. Uendelea kuchangia katika Khidmatul Umma ili Khidmatul Umma iweze kufanya matendo haya mazuri kwa niaba yako. Jazakallah khair wa ahsanul jazaa fi darain. Shukran.